Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko, na awazidishe karama, na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao. Naam. Sasa kuna ndugu yetu mwingine anasema tunatakiwa kuamini kuwa Mungu yupo na hahusiani na upande wowote. Hata hivyo, anasema kuna taarifa kwamba waumini siku ya Kiyama watamwangalia Mungu na watamuona. Je, uangaliaji na uonekanaji huo utakuwa wa namna gani? Anaomba ufafanuzi. Anasema na Mungu inshallah akuwezeshe juu ya hilo. Swala la Mungu kuonekana ni hakika. Swala la Mungu kuonekana siku ya Kiyama kwa watu wa peponi ni hakika. Na Bwana Mtume kalizungumza vizuri sana. Innakum latarauna rabbakum yawmal qiyama, kwa hakika nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama, mtamuona. Kama tarauna alqamara, kama munavyoona mwezi lailatal badri, siku ya mwezi mpevu, siku mwezi ukiwa mpevu ile tarehe 14 kuamkia 15 unawaka ule juu, kukiwa hakuna wingu, hata sindano ikianguka chini unaiokota. Sasa hapo anamaanisha wepesi, sahali, sio kaifia. Hapo hakuna kaifia wala tashbihi. Jinsi itakavyokuwa rahisi na hakuna ugumu, ndiyo anaozungumzia Bwana Mtume, sio jinsi ya uonaji wenyewe. Hapana, Mwenyezi Mungu hana kaifia, namna, jinsi, Mwenyezi Mungu hana. Naona. Lakini tunaamini kuwa ataonekana kwa sababu kasema ataonekana. Sasa ataonekanaje? Hilo ni swala lake yeye, sio letu sisi. Watu wanatakiwa kutuliza vichwa. Amesema mtamuona. Sasa mtamuonaje? Hilo ni swala lake yeye, sio letu sisi. Wewe amini kuwa Mungu ataonekana siku ya Kiyama, ishia hapo katika imani yako. Lakini kutaka kusema ataonekanaje, sasa utaingia kwenye matatizo makubwa sana. Mungu akunusuru. Ni yeye ndiyo alosema ataonekana. Acha yeye peke yake ndiye ajue na anayejua ataonekanaje. Lakini swala la kuonekana Mungu ni hakika. Naona kusha ni jepesi sahali, kama ilivyokuwa rahisi kuona mwezi mpevu. Sio Mungu ataonekana kama mwezi mpevu, ataonekana kwa wepesi na kwa sahali, kama ambavyo watu wanauona mwezi kwa wepesi na kwa sahali mwezi mpevu. Nafikiri mnanielewa hapo. Kwa hiyo kama mtu anapata kaifia hapo, aseme ataonekana hivi, ataonekana hivi, ataonekana hivi, shauri yake aseme. Maana kuna vituko kwenye vitabu vya siku hizi. Mungu atunusuru. Lakini kuamini ni wajibu, sio swala la hiari. Ni katika jumla ya vipengele vya imani kuamini kwamba Mungu siku ya Kiyama ataonekana. Bwana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, lakini pia kadhalika Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema hivyo, wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitaangalia. Sawa, zitaangalia nini?
zitamwangalia Mola wao. Ile nadhira ya kwanza ni ya urekebishwaji kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa macho haya tunaotumia sisi na namna hii ya uonaji wetu. Ina maana kutakuwa na aina maalumu ya uonaji ambao Mwenyezi Mungu ataitengeneza, halafu viumbe ndio kwa kuwekewa aina hiyo ya uonaji ndo wapate kumuona Mola wao. Kwa hiyo kuonekana, Mwenyezi Mungu ataonekana, lakini si kwa upande, si kwa aina, si kwa tashbihi, si kwa tamthili, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yakun lahu kufuan ahad, hakuna chochote kifananacho naye. Kwa hiyo swala la kuonekana kama nini kwa Mwenyezi Mungu haliko. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu tu basi. Ukisema Mwenyezi Mungu basi ni Mwenyezi Mungu, we ishi hapo hapo. Huyo bwana ndo aloumba kila kitu na vitu vyote viko tahta qahari adhamatihi, vinatenzwa na nguvu ya utukufu na ukubwa wake. Basi mtakwenda jinsi anavyotaka, mtaishi anavyotaka, mutawacha asichokitaka. Akitaka mkiwache basi, kama hataki mutaacha, mtake msitake. Na muwe na hila mtakapokuwa na hila, lakini mwisho wa siku nyi wenyewe mtakoma. Na akitaka mfanye kitu mtafanya, akikuacheni mfanye kwa hiari, haya, vinginevyo mtafanya mtake msitake. Ndivyo alivyo bwana mkubwa huyo, na mambo yake ndo hayo. Naona Laisa kamithlihi shay'un, naye hakuna chochote cha kufanana naye. Mwenyezi Mungu hafananishwi na chochote, hafananishwi na hali, hafananishwi na zama, hafananishwi na mahala, hafananishwi na mazingira. Sawa, huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jifundisheni hivyo kwamba hivi vilivyoko unavyoviona vipo ni kwa sababu yeye ndo aliamua viwepo. Ina maana kabla hajaamua viwepo vilikuwa havipo, lakini yeye alikuweko. Angalia hilo. Hivi vitu vyote unavyoona, hiyo unavyosifu, sijui mbingu, ardhi, arshi, sijui kitu gani, hivi vitu vyote ni yeye ndo alioviamua viwepo. Kwa hiyo vilikuwepo baada ya yeye kuamua viwepo. Ina maana kuna wakati vilikuwa havipo, naye wakati huo alikuwepo. Tunaelewana eh? Sasa hilo ndo la kushika hilo, muangalie vizuri. Inshallah Mungu atupe taufiki ya kumjua Mola wetu kiasi itakachofaa na kiasi itakachotosha kumwabudu. Mungu atupe taufiki, atuwezeshe kumjua Muumba wetu kiasi itakachofaa na kiasi ambacho kinatosha kumwabudu, ili ukimwabudu umwabudu yule Mungu ambaye ndiye haswa anayefaa kuabudiwa na ambaye ni haki yake na ni stahiki yake kuabudiwa. Unaweza ukaabudu Mungu, lakini kwa imani yako ukawa unaabudu lidude lingine tu, alafu wewe mwenyewe ukajiona unaabudu Mungu. Ndio uje utokee mahala sasa uonyeshwe lidude lako, alafu na Mwenyezi Mungu akushangae. Utajishangaa na wewe mwenyewe vile vile, na utashangaa na hilo dude lako, faliyadhu billah. Hapa ndipo watu wanapotakiwa watulie sasa, ili wasomeshwe jinsi ya kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah tuishie hapa. Mwenyezi Mungu ni waliju taufiki, atuafikishe na atuwezeshe. Wale wanaoumwa inshallah Mwenyezi Mungu awaponyeshe magonjwa yao. Wale wenye shida Mwenyezi Mungu awakizie haja zao ili shida zao ziondoke. Naam, assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.